Wa pili 4 mlango mdogo wa 8, taenda kusoma katika jina la Yesu. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Mstari wa 11. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini? Je, uombewe neno kwa mfalme au amiri? Je, utendewe neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akajibu akamwambia, akasema nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, utendewe nini? Gehazi akajibu, hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. La, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Twende mlango ule wa 8 mstari wa kwanza. Mlango wa 8 mstari wa kwanza. Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanaye, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameiita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Akaenda yeye na jamaa yake, akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipopita, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme akizungumza na Gehazi mtumishi wa Mungu, wa mtu wa Mungu, akasema, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyofanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanaye amlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme akamuuliza yule mwanamke, Yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akisema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yake yote ya shamba lake tangu aliposafiri hata leo. Bwana asifiwe. Mwanamke, tunajifunza habari ya mwanamke Mshunami. Huyu mwanamke ni mwanamke kama wewe ambaye aliweza kumhudumia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu tulio nao, Mungu anahitaji kumtumikia. Mungu anahitaji tumwabudu. Mungu anahitaji kusimama na utumishi ambao uko mbele yetu. Haleluya. Pengine unaweza ukafikiri kwamba kwa nini mambo haya yako hivi? Labda kuna masumbufu, mahangaiko ya hapa na pale, labda kuna utumishi wa hapa na pale. Kwa mfano kama mahali hapa, ujenzi ambao umesimama mahali hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini mahali alipo mwanamke, hakika mambo ni mazuri. Haleluya. Mwanamke ni jeshi. Mwanamke mahali alipo, hata kama ni nyumbani, akisimama katika nafasi yake kinaeleweka. Haleluya. Hata sasa katika wakati wetu yanaeleweka, mambo yanaeleweka, si ndio? Haleluya. Wanawake mpo? Amen. Tupo kwa ajili ya utumishi nyumbani mwa Mungu. Tunaona habari fupi ya huyu mwanamke Mshunami, japo amepita, tumebaki sisi katika wakati wetu na katika zamu yetu. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa anamuona Elisha akipita, anapita anamuona, lakini siku moja akadhamiria moyoni mwake akasema, huyu mtu apitaye, hakika huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo akafanya kile kinachoeleweka au kinachotakiwa kifanyike, akamhudumia siku si kidogo. Haleluya. Akamhudumia siku nyingi, lakini mwishowe aliona ya kwamba mtumishi wa Mungu anachoka, akachukua jukumu la kumwomba mume wake na kuweka hitaji la kwamba apate kuwa na mahali pa kupumzika. Haleluya. Huyu si mwingine ni mwanamke ambaye aliona haja hiyo, na Mungu akaona, na Mungu akajibu hitaji la muda mrefu ambalo lilikuwa katika maisha ya yule mwanamke. Mungu akamjalia mtoto. Haleluya. Amen. Baada ya hapo, baada ya maisha yalivyoendelea, yule mtoto akaja akafa, akaenda akakimbia kumlilia mtumishi wa Mungu kwamba imekuwaje, si nilikwambia usiniambie uongo. Lakini yule mtumishi wa Mungu Elisha akaenda na kwa maombi yake alifufuka yule mtoto. Haleluya. Haleluya. Na maisha yake ya ukarimu yaliendelea. Aliendelea kumhudumia mtumishi wa Mungu, hakuchoka wala hakuona sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yoyote ya kutomtumikia Mungu. Alimtumikia Mungu yule mwanamke. Siku moja Mungu akamkumbuka. Israeli walipotenda dhambi, Mungu alitaka kuipiga nchi ya Israeli, lakini akasema sitamwangamiza au sitamtesa, hatateseka yule mwanamke. Akasema hatateseka. Katika mlango ule wa 8 akamwambia aende kokote atakakoona vyema kuishi, lakini nchi ile aliyokuwa akikaa Mungu ameita njaa kwa ajili ya nchi ile, lakini Bwana akamuondoa katikati ya hilo janga. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimtumikia Mungu kwa uaminifu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na alikaa huko miaka 7. Maana Bwana alimwambia kwa miaka 7 njaa itakuwa juu ya nchi ile. Akamuondoa, na huko alikokuwa alikaa salama. Wale watu aliowaacha walihangaika nyuma yake, waliteseka nyuma yake, lakini yule mwanamke alikuwa salama. Haleluya. Amen.
Elisha. Sisi leo tunapaswa kumsikiliza Mungu kupitia kinywa cha watumishi wa Mungu. Haleluya! Tuwasikilize watumishi wa Mungu na wanayo neno kwa ajili yetu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na baada ya pale, baada ya siku nyingi, baada ya miaka 7 kuisha, yule mwanamke alirudi katika nchi yake. Na alivyorudi alikuta nyumba imeshachukuliwa na watu wengine, shamba limeshachukuliwa na watu wengine, ila aliona afanye nini? Pona yake alienda kwa mfalme. Haleluya. Alipoenda, wakati huo Mungu alishaandaa mpango kwamba mfalme alikuwa anazungumza na mtumishi Gehazi, mtumishi wa Elisha. Alikuwa anaongelea kuhusu habari ya matendo makuu aliyokifanya Elisha mtumishi wa Mungu. Na wakati walipokuwa katika hali ya kuzungumza na kuongea, yule mwanamke akatokea akiwa na haja kuu moyoni mwake kwamba hana nyumba tena, kwamba hana shamba tena. Alipoingia Gehazi mtumishi wa Elisha akasema, hakika huyu ndiye yule mwanamke na huyu ndiye mtu aliyefufuliwa wakati ule wa utumishi wa Elisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Utumishi wa mwanamke. Mungu anakukumbuka. Mungu hawezi kusahau utumishi wako. Mungu atasimama na wewe. Mungu hatakuacha upotee. Mungu hatakuacha. Simama kwa uaminifu. Haleluya. Yule mwanamke alipomweleza ile hali au ile haja, muwe mfalme akamtolea akida, akamwambiaje? Nenda ukamrudishie yule mwanamke apate haja ya nyumba yake, apate haja ya shamba lake. Haikutosha. Haleluya. Haikutosha kurudishiwa nyumba, haikutosha kurudishiwa shamba lake. Akasema na mapato yote ya miaka 7 apewe. Haleluya. Haleluya. Mfalme akisema amesema. Kwa hiyo alipokea mapato ya shamba lake tokea mwaka aliposafiri, alipoenda uhamishoni, na alipokea mapato ya miaka 7. Haleluya. Huenda shamba hilo lilikuwa ekari kadhaa, lakini alipokea mara 7. Haleluya. Mara 7 ambayo ni ukamilifu wa Mungu, lakini yeye alipata mara 7 mavuno ya miaka 7 kutoka shamba lake, na kutoka ile hali ya ukame, hali ya njaa, watu hawakuvuna, lakini yule mwanamke kwa shauri la Mungu alipewa mavuno ya miaka 7. Haleluya. Haleluya. Hiyo nini watu wale wanaita bonus, yaani kitu ambacho hajategemea yule mwanamke alipata. Haleluya. Alirudishiwa. Kwa nini anarudishiwa? Kwa nini anarudishiwa nyumba yake? Kwa nini anapewa shamba lake? Na kwa nini anapewa mavuno ya miaka 7? Ni kwa sababu alimtumikia Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Na baada ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu alitaka apate kumbariki zaidi. Amen. Mungu alimbariki yule mwanamke, na hakuwa mtu wa kawaida. Matajiri waliishiwa kila kitu kwa sababu ya njaa, lakini yule mwanamke aliishi vizuri alikokuwa, na aliporudi alipokea vitu vingi kutoka kwa Mungu. Haleluya. Sio shauri la mfalme, ni amri ya Mungu mwenyewe. Amen. Na zamu yetu au katika wakati wetu huu, tukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ukasimama kwa uaminifu, hakika Mungu hatakuacha. Mungu atasimama na wewe, na Mungu ataudhihirisha ulimwengu wa mahali ulipo ya kwamba hakika yeye ndiye Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Kama nilivyosema kwamba tuna zawadi kidogo kwa ajili ya baba yetu kumbariki, na nikasema kwamba baba, tunakupa hii zawadi kwa sababu tukaona huwezi kutubariki, hata kutubariki utatubariki.
Na mimi nawaahidi kuwaombea, wabariki na kutambua sadaka ya kila moja aliyetoa katika hali ya utupu, akatoa kosa hata kitu, akaenda akatafuta, akakopa. Mungu na